So tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena na majira mengine kwa ajili ya kujifunza neno la Kristo ambalo neno linatujenga kimwili, lakini pia linatujenga kiakili. So neno la Mungu linatusaidia sisi kukua katika roho. Maana yake Biblia inasema kwamba tukikua katika roho, tukifanikisha kukua katika roho, maana yake tumekuwa katika mwili. Sasa leo nitaenda kushare na wewe ujumbe mfupi ambao huo ujumbe unahusisha Agano la Kale na Agano Jipya. Ni picha ya Agano la Kale na uhalisia katika Agano Jipya. So tumshukuru Mungu kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Kristo, ninakushukuru Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa mafunuo ambayo Bwana unaendelea kutuachia nasi kujifunza. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu ambaye kila siku unatufundisha, maana umeagiza ya kuwa kwamba kila siku tufanywe upya, kila itwapo leo tupate vitu vipya ili tupate kukua katika Roho. Ninakushukuru Kristo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Sasa hauwezi ukazungumza Agano la Kale hujamzungumza Yesu. Agano la Kale ni kivuli, ni photocopy. Agano la Kale linazungumza kuhusu ujio wa Yesu Kristo, na Agano la Kale ndani yake Yesu alifichwa kwenye Agano la Kale, akuwekwa wazi, lakini fulu kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, au tunaweza kusema kuanzia Mwanzo mpaka Yohana inamzungumza Yesu Kristo. Hakuna sehemu ambayo Yesu Kristo ameachwa kwenye Biblia. Sasa katika kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni kivuli ambacho kilizungumzwa juu ya ujio wa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anakuja, kwamba kilikuwa ni kivuli kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Ni vitabu ambavyo vinatabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo. Na Biblia inasema atakuja, atakuja kuwaokoa, atakuja kuwakomboa. Hata Biblia wakati mwingine inasema kwamba hawa watu wote walilala pasipo ile imani kuja. So imani ambaye ni Yesu Kristo. So kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki kinamzungumzia Yesu kama photocopy, original yake akaja akaishi katika mwili. Na kuishi katika mwili aliishi kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka Yohana. Yesu anaishi katika mwili. Sasa yule ambaye alikuwa ametabiriwa sasa amekuja kuishi yale ambayo yalitabiriwa na manabii, wajumbe, walimu na mitume kuanzia kitabu cha Mathayo. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Mathayo unaona kwamba huyu mtoto amezaliwa kutoka kwenye shina la Yese, akina Daudi, amepita humo, na hayo ni mambo ambayo tayari yalikuwa yameongelewa katika vitabu mbalimbali.
Kwa hiyo kwenye Agano la Kale huwezi ukamkosa Bwana Yesu. Kwenye Agano Jipya huwezi ukamkosa Bwana Yesu. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:26 Biblia inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana mpaka Biblia inasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake ni nini? Maana yake hawa watu wapo watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amejifunua kwenye position tatu kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake mpaka inazungumza hivi kwamba Yesu yupo hapa, Baba yupo hapo na Roho Mtakatifu yupo hapa. Maana hao ndio walitufanya sisi kwa mfano wao, na akatupa mamlaka ya kumiliki. Na wote watatu walitupa mamlaka hii ya kumiliki. So tunavyomzungumzia Mungu Baba, tunamzungumzia kama muumbaji, amejifunua kama muumbaji, amejifunua Mungu Mwana kama mwokozi, amejifunua Mungu Roho Mtakatifu kama mshirika, ushirika, fellowship. Ndio maana kwenye Agano la Kale huwezi ukakaa usimzungumzie Yesu, kwamba kule kilikuwa ni kivuli ambacho kwamba wao walikuwa na tabiri atakuja Masihi, so atazaliwa kupitia kwa Bikira Maria. Katika hivi vyote ambavyo vilifanyika kwenye Agano la Kale, so suluhisho ya hayo mambo yote ni msalabani. Maana yake nini? Waislamu inatakiwa tukutane msalabani, Wahindu tukutane msalabani, Wabuza tukutane msalabani. Maana yake hata kwenye Kuruhani imeandikwa kwamba atakuja bikira, atabeba mimba, ilitabiriwa. Kwa katika mizunguko yote ambayo sasa sisi wanadamu tumeifanya, babu zetu, bibi zetu, sijui nani wameifanya, tunaenda tunakutana msalabani. Surati Mariam imezungumza kuhusu bikira kuja. Surati Imran imezungumza kuhusu ujio wa Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ilitupasa tukutane msalabani. Ilitupasa tukutane msalabani. Maana yake kwamba kwenye Kuruhani imezungumza kuhusu Masihi. Huyo Masihi ni nani? Ni Yesu Kristo. So kwenye kitabu cha Isaya ilitabiriwa juu ya ujio wa Yesu Kristo. Sasa kwenye Mathayo mpaka Yohana, Yesu Kristo amekuja, tunamuona physically. Ndio maana yeye anasema kwamba mkiniona mimi mmemuona Baba. Yale ambayo nayafanya sifanyi mimi kwa shauri langu, bali nayafanya yale ambayo Baba amenituma. Kwa hiyo mwisho wa siku msalaba. So kuanzia kitabu cha Matendo tunaona pale sasa Yesu Kristo anaishi katika roho. Ni katika roho sasa kwa mataifa yote, sio tu kwa wana wa Israeli, ni mataifa yote sasa. Huyo Yesu Kristo amejifunua katika roho. Ndio maana anasema mtaniabudu mimi katika roho na kweli. So huwezi ukamwacha Kristo kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo all Bible inamzungumzia Yesu Kristo kama Masihi. So ndio maana tunasema kwamba uokovu ni kumwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha, ni kuchukua au kupokea maisha ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba mtu hawezi akaenda kwa Baba bila kupitia kwangu, maana yeye ndiye aliyetuokoa, yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye aliyemwaga damu, yeye ndiye aliyefanyika mwanakondoo, yeye ndiye aliyetuokoa kutoka kwenye giza kutuingiza kwenye nuru. Maana yake huwezi ukaenda kwa Baba Bila kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ndio ukombozi wetu. So yeye anasema kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kweli na uzima. Yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Yeye ndiyo kweli kutoka kwa Baba. Yeye ndiye uzima kutoka kwa Baba. So sasa nitakupa mfano wa watu watatu ambao walizungumzwa kwenye Agano la Kale, ambayo ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Ilikuwa ni picha. Hapa nakupa kwenye Agano la Kale ilikuwa picha, kivuli cha ujio wa Yesu Kristo. Sasa tuanzie kwa baba yetu Ibrahim, ambaye baba yetu Ibrahim alikuwa ni baba wa imani, baba yetu Ibrahim. So Ibrahim alisimama kama picha ya Baba, Mungu Baba. Lakini Isaka alisimama kama picha ya Yesu Kristo. Ndio maana Ibrahimu akaambiwa na Mungu kwamba mtoe mwanao. So kama vile tukisoma kitabu cha Yohana kinavyosema kwamba Mungu akamtoa mwanaye wa pekee. So unakuta Ibrahimu alikuwa na mtoto wake wa pekee, ambaye huyo mtoto wake wa pekee alikuwa anaitwa nani? Isaka. Mtoe mtoto wako wa pekee. Maana yake hii ilikuwa ni ishara, Ibrahimu ilikuwa ni picha ya Mungu kama baba ambaye anasema kwamba mtoe mwanao wa pekee ambaye ni nani? Isaka. Na Ibrahimu alimtoa Isaka ijapo hakumwaga damu ya Isaka, lakini alimtoa Isaka kama mtoto wake wa pekee, alimtoa kafara kama mtoto wake wa pekee. Sasa maana yake ilikuwa ni nini? Maana yake ilikuwa hivi kwamba Ibrahimu alisimama kama picha ya Mungu, lakini Isaka alisimama kama picha ya Yesu Kristo. So Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba akimtoa Isaka atapata mtoto mwingine, maana Mungu ni muumbaji, atamletea. Alimwamini Mungu. Ibrahimu sio alikuwa anamwamini Isaka. Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu kwamba nikimtoa Isaka nitapata Isaka mwingine. Sina wasiwasi na ninayemtumikia. Sina wasiwasi na Mungu ninayemtumikia. Sina shida naye wala sina shida naye. Maana yake nini? Huyo Mungu ninayemtumikia anaweza akaniletea akina Isaka wengine. Sina wasiwasi naye. So ndo maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, Biblia inasema kwamba so baraka zile ambazo aliahidiwa Ibrahimu, sasa zile baraka zimo kwenu. Kwa nini? Mungu alimwahidia Ibrahimu baraka. Alimwambia toka nje uangalie watoto, angalia nyota zipo ngapi, zihesabu. Akasema siwezi hata kuhesabu. Mwambie watoto wako watakuwa kama hao. So ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia inakuambia kwamba yeye aliahidiwa mzao ambao huo mzao ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo amekuja. Kila anayemwamini Yesu Kristo ameingia kwenye uzao ule wa Ibrahimu ambaye Mungu alimwahidia kwa imani. Kwa unakuta kabisa kwamba Ibrahimu ni picha ya baba, Isaka ni picha ya Yesu Kristo. Na unakuja unaangalia kwamba Isaka wakati yupo kwenye ile madhabahu ya kuchinjwa, Mungu akasema hamna, chukua kondoo mchinje. Maanake kondoo ni ishara, ilikuwa ni kivuli cha nani? Cha Yesu Kristo. Ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. So Yohana anasema tazama mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maanake yule kondoo ilikuwa ni picha ya Yesu, ila huku kilikuwa ni kivuli cha Yesu.
Sasa Yesu mwenyewe amekuja, amekuwa halisi. So amekuwa mwanakondoo. Amekuwa mwanakondoo aliyebeba nini? Aliyebeba dhambi. Dhambi ipi? Ya kutokuamini. Dhambi ya kutokumwamini Mungu. Ameibeba nani? Ameibeba mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Masihi, ambaye alitabiriwa juu ya ujio wake. Kwa huwezi ukatenganisha Agano la Kale na Agano Jipya, kwa sababu Agano la Kale linakupa uelekeo wa kwenda Agano Jipya. Huwezi ukaseparate, kwa sababu ile ndo inakupa picha kwamba huyu aliyekuja ni mkuu. Huyu Yesu alivyokuja ni mkuu kuliko sasa nini? Kuliko kondoo zilizokuwa zinachinjwa. So Mungu alitoa maelekezo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, namna ya kufunika dhambi. Unafunika dhambi, yeye akifika anaona damu, akiona damu hakuna adhabu. Lakini Yesu Kristo alivyokuja, yeye ndo aliadhibiwa, yeye ndo alipigwa kwa makosa yetu. So Mungu anasema nililizika kumchubua, maana yeye alitumika kama mwanakondoo. Mungu alilizika kumchubua Yesu Kristo ili wewe na mimi tubaki salama kwenye hii dunia na tupate maisha ya milele. So Mungu alilizika kumchubua Yesu. Alimpiga Yesu msalabani, alimtanika msalabani. Mungu anamwacha Yesu kwa muda. Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Maana yake nini? Yesu, Mungu akai sehemu yenye uharibifu. Anasema kwamba natoka lakini narudi na kuchukua, kwa sababu wewe nimekutoa kwa ajili ya wanangu. Wanangu wamekengeuka, wanangu wamepotea. Sasa lazima nikuchubue. Nikikuchubua watakuja kwako kwa imani. Alafu nitakukirimia jina, nitakukirimia jina, jina lipitalo majina yote. Nitakukirimia jina, maana hilo jina nikikukirimia, kila goti litapiga, kuzimu itapiga magoti, duniani itapiga magoti, angani itapiga magoti, kila sehemu litapigwa tutakapoliitia jina lipitalo majina yote. So Mungu aliandaa mikakati kwa ajili ya kumwokoa nani? Mwanadamu. Alikuja kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Shataka baba baba. Mungu anatupenda toka mwanzo. Mungu anatupenda toka mwanzo. Mungu anaandaa mikakati ya mwanadamu aliyekataa kumwamini. Mungu anarudi tena kwa mara nyingine. Miaka 2000 imepitwa, umetafutwa. Jesus. Jesus. So nimekuambia Ibrahimu pamoja na Isaka ilikuwa ni picha ya Mungu, ni picha. Ibrahimu alisimama kama Mungu Baba, ni picha, kivuli, lakini kuna original yake. Una cheti chako, lakini cheti umekitoa kopi, lakini kuna original. Original ni msalaba, original ni Yesu. Unakuja kuangalia Yusufu. Tazama Yusufu. Yusufu ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Angalia Yusufu amekaa na ndugu zake. Yusufu anaona maono, anawaeleza ndugu zake maono yale ambayo Mungu amempa. Anaeleza ndugu zake, ambia wana watu hapo 12 wataniinamia, watanisujudu. Sasa Yusufu anakuja anauzwa na ndugu zake. Yusufu anauzwa na ndugu zake. Then hicho kitu tunakuja tuna compare na vile Yesu alivyokuja. Yesu amekuja Amekaa miaka 30 anaanza huduma, lakini anauzwa na Yuda. Yuda alikuwa ni mwanafunzi wake, alikuwa anakula naye, alikuwa anatunza pesa, lakini wazo likaingia kwa ajili ya kumuuza, kama vile Yusufu alivyouzwa, kama vile Yusufu alivyouzwa na ndugu zake, alivyouzwa na ndugu zake, Yesu naye anakuja anauzwa. Original nayo inauzwa. Sio kwambia hii ilikuwa ni kopi. Kile ambacho kilifanyika, ukitoa kopi mpendwa, maandishi hayabadiliki kwenye original. Maana yake hichi unachokitoa. Angalia Yusufu, ndugu zake anauzwa, wanamuuza, anaenda kwa Potifa. So na Yesu pia anauzwa, anauzwa kwa maadui, anauzwa kwa maadui. Na Yuda alitabiriwa kwenye kitabu cha Zaburi kwa katika uzao wa Yuda atakuja kupita kwenye uzao wa Yuda, atapita mtu ili lengo litimie, kusudi litimie, atakuja, atauzwa. Yesu Kristo. Kwa utabiri wa Yesu Kristo kuuzwa ulitabiriwa kwenye kitabu cha Zaburi. Ndio maana Yesu anasema kwamba alitaondoka neno lolote kwenye Torati. Maana yake yeye amekuja kulitimiza lile neno lililoandikwa kwenye Torati. Na mtu ambaye aliweza kuiishi Torati ni Yesu Kristo peke yake. Sasa hivi hata ukijikakamua ukajifanya vipi, Yesu Kristo ndo aliweza kuishi Torati. Ndio maana wanafunzi wake wanaulizia, kwenye Torati imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia ukitamani umeshazini na. Kwa nini? Kwa sababu tamaa inaanzia kwenye moyo. Baada ya kuanzia kwenye moyo, sema dhambi inaanzia kwenye moyo. Ikianzia kwenye moyo inakuwa, ikikua inafanya nini? Ikikua mimba, mimba inazaa. So ndio maana wanafunzi wake wanarejea, imeandikwa usiue. Niambia wewe, sikiliza, ukichukia umeua. Sasa mimi nimekuja kurekebisha, kutoa uchungu, kutoa kuchukia. Jesus, Jesus, Holy Spirit power. Unaona Yusufu anadumbukizwa kwenye shimo. Baada ya kudumbukizwa kwenye shimo, Yusufu ndugu zake wakasema, amna, tusimdumbukize humo alafu tumfukie. Wakachukua kanzu ya Yusufu, wakachinja kondoo, wakapaka damu na kumpelekea mzee wao kumwambia kwamba Yusufu ameliwa. So maana yake ni nini? So kumbuka, Yesu yupo msalabani, kanzu inapigiwa kula na Mafarisayo na Masadukayo, inapigiwa kula. Nasema hii kanzu haitakiwi kuichana kwa sababu ni ya thamani. Sasa inatakiwa tuipigie kula iondoke nzima nzima. So Yusufu kipindi yupo na ndugu zake, ambia kanzu hii tutaipaka damu, tukishaipaka damu tutampelekea mzee, tutamwambia ameliwa na simba. Angalia. So baadaye anadumbukizwa kwenye shimo. Anapodumbukizwa kwenye shimo, inampasa Yusufu wamtoe. So Yesu Kristo anaingizwa kaburini, kaburi linamkataa kwa sababu yeye ni uzima, kaburi linamkataa. So Yusufu kaburi lilimkataa. Kwa nini lilimkataa kaburi Yusufu? Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu hayajatimia ndani ya Yusufu. Ndio maana kaburi lilimkataa Yusufu, shimo lilimkataa.
Kwa sababu kile ambacho alikuwa amekiota, alichowaambia ndugu zake hakijatimia. Lakini katika harakati za kutimia, yupo anajikuta yupo kwenye shimo. So kaburi linamkataa. Yesu anaingizwa kaburini, kaburi linamkataa. Kwa nini kaburi linamkataa? Ni kwa sababu Yusufu, mapenzi ya Mungu hayajatimia. Yesu kaburi linamkataa kwa sababu ya sisi, ili apate kutimiza mapenzi yake kwetu sisi. Kwa hiyo Yusufu ni picha ya Yesu Kristo. Yusufu anaingia gerezani, anafungwa. Yapo mengi, nakupa tu mfano. Yusufu anaingia gerezani, lengo kusudi lifanye nini? Litimie. Lakini anapoingia gerezani Yusufu, unakuja huku upande wa pili wa Yesu Kristo. So kulikuwa Yesu ilimpasa watafute sababu ya kusulubiwa, ilikosekana. So kulikuwa na wafungwa wawili, Barnaba na mwingine, akasema tutolee Barnaba ili yeye aingie. Maana yeye aingie aonekane anakosa, alafu yule aliyekuwa anakosa atoke, ili yeye abambikiziwe nini? Kosa. Hii yote ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Lakini unakuta mwisho wa siku njaa inaingia kwenye ukoo, kwenye nchi ya Farao. Yusufu, nimefupisha. Yusufu anaenda inaibukia wapi? Anaibukia ikulu. Sasa katika huu mchakato wa Yusufu kwenda kuibukia ikulu, katika huu mchakato kuna jambo lilitokea hapo. Nikueleze kidogo, jambo kidogo nikueleze. Jambo lenyewe lilikuwa nini? So Yusufu anaenda kwa mfalme, anamwambia nina ndugu zangu 1 2 3, ninaomba waje huku. So wale waliomuuza Yusufu wale waliomuuza Yusufu sasa wanahitaji msaada kutoka kwa nani? Kwa Yusufu. So yeye amefanya, Mungu amemwezesha, ameibukia ikulu, amekuwa waziri. So ndugu zake wanahitaji nini? Msaada. So wale wale waliosema Yesu asulubiwe, ateswe, apigwe mawe, tutolee Barnaba, anataka kunyang'anya ufalme, anataka kukuangusha mfalme. Wale wale Yesu alivyofufuka walihitaji msaada. Walihitaji msaada kutoka kwa yule aliyosema asulubiwe, ateswe, apigwe, ana maana, ana sababu.
Utuliza moyo wangu na vitu nilivyo navyo ni Mungu amenibariki.
So Yusufu ni picha ya Yesu. Ndio maana nikakwambia kwamba mwisho wa siku tunakutana msalabani. Mwisho wa siku tunakutana msalabani.
Navyo ni Mungu
Mwisho wa siku tunakutana msalabani. Wote msalabani. Wote tunakutana msalabani.
sina cha kujidai, kweli sina cha kujivuna.
Wote tunakutana msalabani. Sasa unaona huyu Yusufu hakubagua ndugu zake, hakusema sijui nyinyi mliniuza, mlinipiga, sijui mkafanya nini, mkanitia kwenye shimo, sijui nini na nini. No.
Kweli sina
Maanake upendo wa Mungu ndani ya Yusufu ulifunika yale makosa. Upendo ndani ya Yesu sisi unatufunika.
cha kujivuna.
Yesu hakumbuki tena. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Ibrania, sikumbuki tena, sikumbuki.
Vyote vya
Sikumbuki dhambi yoyote ambayo umeifanya, kwa sababu sikumbuki. Forgiveness of sin, present, future and past. Nimewasamehe, wamesamehewa. Sina shida nao, sina wasiwasi. Maana nimetimiza kile ambacho Mungu amenituma. Nimefanya kile ambacho Mungu amenituma. Siangalii kwamba wao wamefanya nini, ila alichonikusudia Mungu nikitimize, nimeshakwisha kukitimiza. No problem. Hamna shida. Wanikane, wanitemee mate, wanitukane, wanifanye nini, lakini kusudi la Mungu limekwisha kutimia. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sasa nikueleze, mifano ipo mingi. Tukienda kwa Nuhu, Nuhu naye ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. So nakumbuka Mungu amemwambia Nuhu, jenga safina, tengeneza safina. Watu wanasema, tengeneza safina wakati mvua hamna, tengeneza safina. Mungu akampa na vipimo, akamwambia okay. Nuhu akatengeneza safina, na Nuhu alikuwa ni mjumbe wa Mungu ambaye yeye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Akisikia sauti ya Mungu anaenda anawaambia, bwana, kuna 1, 2, 3. Na unasema vipi haya mambo? Mbona tuyaelewe? Naambia mtaelewa. So unaona Nuhu, mlango wa safina ulikuwa ubavuni. Maana kipindi kile anawaambia hao watu, maana mlango upo wazi kwa ajili ya kuingia kila mtu. Mlango upo free, kila mtu anaweza akaingia kwenye huo mlango. Kila mtu anaweza akaingia free, on free, kama sasa hivi tunavyosema. So Yesu alipopigwa ubavuni, alivyochoma mkuki, maana yake ni ishara ya ile safina. Sasa majira haya mlango kwa Yesu upo wazi majira haya, maana kuna muda mlango utafungwa, neema itafungwa. Njoo kwa Yesu. So mpaka unakuta kwamba yule askari ambaye alimtoboa Yesu ubavuni, ile damu ilivyomdondokea, alianza kuhubiri Injili na kumuinua Yesu kuwa kwamba anaweza na mwokozi wa maisha. Kwa hiyo hatuna sehemu ambayo tunaweza kusema bwana hapa hapawezekani. Panawezekana ukiwa ndani ya safina. Sasa ndani ya safina sasa hivi tunachozungumza safina, safina sasa hivi ni Yesu Kristo. Ndo safina yetu hiyo. Ndo majira yetu haya. Subiri utengeneze, usubiri mtu aibuke huko aseme kwamba anatengeneza safina. Hakuna tena. Safina ni Yesu sasa hivi. Kwa sababu yeye ndo njia ya kwenda kwa Baba. Hatumwamini Mungu, tunamwamini Yesu kwa sababu Yesu ndo njia ya kwenda kwa Baba.
Kutendea usisahau kumshukuru.
Very fantastic. Very fantastic. Kivuli, kitu kimekuja original. Original. Yesu anaishi original, yupo lili kabisa, yupo anaishi. Sasa hivi tunavyozungumza hivi anaishi, yupo anaishi, yupo anaishi. Yesu Kristo anaishi na yupo hai, yupo. Sasa nikupe kivuli kingine cha Musa.
Moyo wako wewe
Huwezi ukamzungumza Musa kama hujamzungumza Yesu.
ukamsahau
Haiwezekani.
aliyekutoa katika nchi ya
Haiwezekani,
Aliyekutoa katika nyumba ya utumwa.
haiwezekani. Angalia Musa anazaliwa,
Moyo wako wewe
anavyozaliwa Musa, kipindi hicho kulikuwa na majira yale ambayo kule Misri wana wa Israeli walikuwa wanaongezeka sana. Kwa walipokuwa wanaongezeka sana, Mungu akasema, Farao mfalme akasema watoto wa kiume wanaozaliwa inapasa hao watoto wauawe.
Katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye
Wauawe. So Yesu anakuja, anazaliwa, anakuwa, anatokea mfalme Herode, anasema watoto chini ya miaka 2 wauawe. Alikuwa anatafutwa nani? Yesu. Maana wale mamajusi wamepita pale, wanasema tunaenda kumwangalia mfalme. Sasa Herode anafikiria kwamba ufalme unaozungumzwa hapo ni ufalme wa damu na nyama, ni ufalme katika ulimwengu wa damu, katika ulimwengu wa roho, sio ufalme katika ulimwengu wa damu na nyama. Ni ufalme katika ulimwengu wa roho.
Aliyekuongoza katika jangwa lile
Ye fikira yake na mawazo yake sema huyu amekuja kuninyang'anya ufalme. So Yesu, Yusufu malaika anamtokea anamwambia mchukue mtoto mpeleke. So Musa ilipaswa auawe, lakini akafichwa hospitalini. Mama yake akaondoka naye baada ya miezi 2, akamweka kwenye kasafina, akaenda kutokezea kwenye nyumba ya mfalme ambayo Farao. Binti Farao anamuokota Musa. Musa maana yake alipata mtoto ndani ya maji. Alipata mtoto ndani ya maji, akamwita Musa.
Aliyekutolea maji katika
Sasa huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba
kuongoza njia katika safari yako.
Musa awatoe wana wa Israeli kwa sababu walikuwa watumwa kule Misri,
Isiyoijua baba zako.
ili awapeleke kwenye nchi ya Kanaani.
Aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana.
Awapeleke katika nchi ya Kanaani. Anawapelekaje katika nchi ya Kanaani Musa?
Aliyekulisha jangwani.
Ilimpasa Mungu amtengeneze Musa kwanza, aingie ndani ya ufalme, ajifunze mambo ya ufalme namna yanavyokuwa, ili iwe rahisi kuwaokoa ndugu zake. Kwa unakuta Musa anaingia ndani ya Farao. Anavyoingia ndani ya Farao, kwa sababu mtumwa hawezi akamuokoa mtumwa, mfungwa hawezi akamuokoa mfungwa mwenzio. So inampasa kwanza Muisraeli mmoja apatikane. Akishapatikana aingie kwenye nyumba ya Farao, akaangalie mambo ya utawala yanavyoenda. Anaingia humo kwenye nyumba ya Farao, anakaa anashughulika, kwa sababu Musa ana neema ya Mungu na uwezesho wa Mungu. Na hivi vitu vyote vilitembea kwa neema tu, na kwa neema ya nani? Ya Mungu, na kwa uwezesho wa nani? Wa Mungu. Kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni neema ya Mungu tu inatembea. Ndio maana ukuta kina Daudi walichaguliwa. Angalia kina Daudi walipochaguliwa. Daudi alichaguliwa, alitoka wapi? Fuatilia uzao wake. Angalia mpaka Yusufu anakuja kuzaliwa. Angalia vizao, vizazi vilivyopita, huyu ameoa, huyu sijui imekuwa hivi, imekuwa hivi. Ni kwa neema ya Mungu kwamba Mungu ndio mwenyewe anaamua kwamba nimemchagua kumtumia huyu, nimechagua kupeleka ujumbe kwa huyu, sio kwa sababu eti ana kitu fulani sijui amefanya nini. No, Mungu anachoangalia kwamba je, hiki kitu nikiweka ndani ya huyu mtu kinaweza kikafika sehemu. Sasa huyu Musa anazaliwa sasa, kwa sababu yeye ametoka katika kwenye utumwa, ana DNA za utumwa. Sasa inataka kwamba tufute hizo DNA za utumwa, tumuingize kwenye kutawala, kujua mambo ya kifalume falume, kujua namna ya kutawala. Ndio maana Musa alivyoingia kule kwenye kutawala alifanya vitu vikubwa kwa Farao, ndio maana akaaminiwa. Kwa sababu gani? Alikuwa na uwezesho na nguvu ya nani? Ya Mungu.
Pasa kutambua Bwana Mungu ndiye atanguliaye
Anakaa pale, amejifunza mambo ya utawala. Baadaye anamwambia Bwana, wewe sio mzao wa nyumba hii. Baadaye anaanza kuleta ukorofi. Baadaye anampiga nani? Anampiga Misri. Anavompiga Misri, Mungu anasema okay, huyu bado sehemu moja inampasa nimtengeneze, kwa sababu naona akiuziwa kidogo anakuwa na hasira. Sasa anamtoa pale, anampeleka Midiani. Anapompeleka Midiani, lengo lake kwamba Mungu akamtengeneze. Kwa sababu gani? Amejaa hasira, amejaa ubinafsi bado. Mambo ya kutawala najua, sijui hiki kukaa pale, hichi kukaa hapa, hiki kukaa hapa. Sasa naenda kumtengeneza, anampeleka training, Mungu anampeleka, anaenda Midiani. Anaenda kule, anachunga kondoo. Kama vile Daudi alivyokuwa anapambana na dubu na simba, akaja kumshinda Goliati. So maana yake ni nini? Hayo yote sisi Yesu ameshatushindia. So anaenda kule Musa anakaa na wale ng'ombe, anakaa na kondoo, anapambana, simba anakuja anapambana, hiki anakuja anapambana, hiyo ndio miaka 40. Anaenda kuchunga, anapita kwenye kichaka, anaona mwanga. Ameenda amerudi, bado upo vile vile, anaona moto, bado upo vile vile. Mungu akasema sogea, ninataka uende ukawachukue sasa wanangu. Naona umeiva, naona upo vizuri, naona umekamilika, nimekuwezesha, nimekufundisha, upo imara, kawachukue. Anasema no, sina chochote. Anambia una nini hapo? Nina fimbo. Anambia hiyo hiyo fimbo tunaenda kufanya mambo, twenzetu. Jamaa anaondoka. Kuja yale mapigo, anapiga mapigo, anapiga mapigo, Farao piga piga piga, mapigo 10 yale, piga piga piga. Kwa uwezesho wa Mungu anamwambia leo kapige hii. Leo kapige hii hapa. Kapige hii. Maana Farao ilikuwa ni picha ya shetani. So Musa ni picha ya Yesu. Anapiga, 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 anapiga. Uzao wa kwanza, uzao sijui nini, nzige, chawa, lipua, maji kuwa damu. Analipua. Analipua. So Musa ni ishara ya Yesu Kristo. Anamwambia sasa, sikiliza, wanatoka, bahari inapasuka, wanaenda. Anamwambia sasa inatakiwa tuingie agano, covenant. Ila hilo agano ni conditional covenant. Conditional covenant, kwamba nyinyi mtafanya hivi, mimi nitawafanyia hivi. So Yesu alivyokuja anaingia agano na Mungu, unconditional covenant. Yaani yeye ndo anafanya, alafu wewe unaenda kwake kwenye hilo agano kwa imani peke yake, wala sio kwa mchango, ni kwa imani peke yake. Takuja nifundishe siku moja kuhusu agano, covenant, conditional covenant and unconditional covenant. Musa anapita hapo, anaenda. Bwana, tunataka kwale nyama, kwale hizi. Tunataka nini? Mungu anahudumia. Sasa nitakupa hapo mifano miwili. Sasa Musa anamwambia hivi, anaenda kwa Mungu anamwambia, Baba, watu wako wana kiu, wanahitaji maji. Mungu anamwambia sasa sikiliza, nenda ukapige mwamba mara moja, maji yatatoka. So Yesu alivyokuja anasemaje? Yeye ndiyo mwamba. Nyumba yangu, nyumba yako ukijenga kwenye mwamba itakuwa imara. Yeye ndiyo mwamba. Alafu sasa anakuja anamwambia, walivyopata maji, Yesu anakuja anasemaje? Mimi ndiyo maji ya uzima. Mimi ndiyo maji. Yoyote akiwa na kiu akija kwangu atapata maji ya uzima. So mwamba ambaye ni Yesu Kristo unatoa maji ambaye ni Yesu Kristo. Najua mambo ya Mungu haya kuyachunguza sana. Mambo ya Mungu hayahusiani na sayansi. Mambo ya Mungu hayahusiani na sayansi. Extraordinary. Utashangaa. Huyo huyo anasema ni mwamba, huyo huyo ni maji ya uzima, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye kwa sababu ni Mungu. Huwezi ukachunguza. Yaani sasa ni Mungu, Mungu aseme Sichunguziki. Yaani naweza nikaja kimbelembele, kinyuma nyuma, kipembeni pembeni, kikatikati. Yaani huwezi ukanichunguza. Sina njia moja, nina njia nyingi.
Jangwa lile kubwa
So anapokuja kwenye mwamba wa pili maana yake nini? Musa anamwambia nitaenda, nitateswa mara moja, nitapigwa na Mungu mara hii moja, sitarudiwa kupigwa tena, kupigwa pigwa tena. Anapoenda kwenye mwamba wa pili, maana yake anamwambia sikiliza, nenda kauambie mwamba utoe maji, maana yake kule ameshaupiga. Anaenda kwenye sehemu ya pili, anapiga mwamba, anambia umenitesa mara mbili sasa. Huwezi kuingia kwenye nchi ya Kanaani, maana yake umenipiga mara hizi mara mbili. Kwa sababu kule ulishanipiga mara moja, na mimi nitateswa mara moja, nitakufa mara moja, nitazaliwa mara moja, nitasamehe mara moja, nitamaliza yote mara moja. Yote yamekwisha mara hii mara moja. Sitarudirudi tena kuja kumaliza hiki, namaliza yote, alafu nyinyi sasa mnaenda katika roho, hamwendi katika mwili.
na maji
Hasakarapapapashetesa.
kubwa
Jesus.
lenye nchi yenye kiu
Once.
isiyokuwa na maji.
So Mungu wanapita jangwani, nimalizia. Wanapita jangwani, wanapopita jangwani nyoka na nyoka wanang'ata nyoka wenye sumu kali nini. Musa anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, kuna majanga kule, tufanye? Anambia tengeneza nyoka wa shaba, alafu muinue kwenye mti, mweke kwenye mti, atakayeng'atwa na nyoka atakuja ataangalia. So ni ishara ya nini? So ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 3, Biblia inasemaje? Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, sasa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo ameinuliwa. Ameinuliwa. Mwana wa Adamu ameinuliwa. Ameinuliwa mwana wa Adamu. Ele fantastic. Msalabani. Msalaba. So wanavyomwangalia yule nyoka wa shaba wanapona. Wanapomwangalia wanapona. Wanapomwangalia wanapona. So tunapomwangalia Yesu tunapona. Tunapomwangalia shida zinaondoka. Tunapomwangalia matatizo yanayeyuka. Tunapomwangalia kansa inaondoka. Tunapomwangalia kichwa kinaanza kuuma. Tunapomwangalia magonjwa, fungus, sijui nini, bacteria, parasite, nini, vyote vinaondoka. Unapomwangalia msalaba ndio hivyo vitu vinasepa. Sio unapomwangalia mchungaji, sio unapomwangalia mwalimu, unapouangalia msalaba, hivyo vitu ndio vinasepa, vinakaa mbali na wewe. Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema pekee, wala sio kwa matendo. Mmeokolewa. Efeso 2:8-9. I love you this verse. Mmeokolewa kwa neema, mtu yoyote asije akajisifu. Eti nimefanya jambo fulani. No, ni neema ya Kristo peke yake, haihitaji kuchangiwa changiwa. Yenyewe imekamilika fulu. Yesu anainuliwa, Yesu anasifiwa. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa majira haya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutufundisha. Asante Bwana, mimi ni kama chombo tu umeamua kunitumia leo, siku ya leo, kwamba niwakilishe yale ambayo umeyaweka ndani kwetu. Ninakushukuru Baba, asante Bwana kwa yule ambaye hata anasikiliza. Asante Bwana kwa kumpa hii elimu ambayo itaenda kubadilisha maisha yake, itaenda kumuinua. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya kutulinda. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi wetu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Mwalimu Martin Depoles Ndunguru. So unaweza ukatufuatilia Kwenye Facebook kwa jina la Martin Ndunguru. Unaweza ukatufuatilia pia kwenye YouTube Mwalimu Martin D Ndunguru. Unaweza pia kwenye TikTok ukatufuatilia. Nakushukuru sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube, kucomment, usisahau. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na sifa zote zinaenda kwa Mungu, na Kristo ndo anainuliwa. Kristo ndo anainuliwa. Kristo ndo akusifiwa. Asante, nikutakie Jumapili njema.